Na umakini unahitajika. Ni hatari kubwa sana. Sijui tunaelewana.
Mi dokta, nashukuru, asante sana. Asante.
Basi mimi nadhani ngoja niende. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana.
Hauna la ziada, dokta?
Hapana. Kwa sasa sina, ila kama kuna lolote tutawasiliana.
Sawa dokta, mimi nashukuru sana.
Shukrani pia.
Asante.
Asante pia.
Haya, ngoja nikutoe.
Okay, sawa.
Clever, unajua kwa sasa Milasha haonekani, na mara ya mwisho nilimuona Milasha akiingia chumbani kwako. Kwa hiyo huenda wewe unajua Milasha alipo wapi. Alafu kama kuna jambo linakutatiza nishirikishe.
Kwa hiyo unataka kujua kwamba Milasha yuko wapi?
Ndo maana yake.
Sawa. Njoo nikushirikishe. Sogea kidogo hapa.
Wewe si unatanua tanua mdomo wako kuzungumza, sio? Unaongea ongea tu, si ndio? Eh? Nataka nikwambie kitu kimoja. Umenielewa eh? Kuna mauaji ya aina mbili. Umenielewa? Kuna mauaji mazuri na mauaji mabaya. Unajua mauaji mazuri yakoje? Unajua mauaji mazuri ni yale mauaji ambayo wakati unakata roho watumishi wa Mungu wanakuombea na wewe unatubu dhambi zako zote ili roho yako iweze kupokelewa na Mungu na upumzike kwa amani vizuri kabisa. Lakini kuna mauaji ambayo ndugu zako, marafiki zako, jamaa zako hawataweza kushuhudia hata mwili wako. Sasa nitachana hilo tumbo lako, nitenganishe kila kitu, halafu nichemshe supu, halafu nitawapa mbwa. Umenielewa? Si unapenda kuzungumza zungumza? Sasa nikusikie tena umenyanyua kapu lako hilo, umetanua, halafu unaongea ujinga, unaongea vitu ambavyo huna ushahidi navyo. Babu.
Kwa hiyo mpaka sasa tumefikia wapi?
Shemeji yangu, mpaka muda huu sielewi chochote. Yaani naona masaa yanakwenda, muda unakimbia, nimekuwa kama bumbuazi, sijui wapi naelekea mpaka muda huu. Sina taarifa yake yoyote toka kumekucha. Milasha wangu.
Shem, mimi nimepata wazo. Kwani tusiende kutoa taarifa polisi au serikali za mitaa?
Mimi sidhani kama ni sawa kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Tukipeleka taarifa hii kituo cha polisi, hii issue itavuma. Tena itavuma mno. Hicho kitu ndo ambacho mimi shemeji yangu sikitaki. Na ikifika tu kule, basi mitandao yote itasambaza hizi habari. Mpaka kwenye vyombo vya habari, issue itakuwa viral. Hapana shemeji yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kitu ambacho sikitaki mpaka muda huu, ndugu zake wafahamu. Maana wakilifahamu, mimi nitakuwa na pressure. Akili yangu itashindwa kubawabu wapi nianzie. Nachokuomba tu usiniache. Naomba tuungane mimi na wewe kila hatua nayopiga.
Tutaendelea kukaa kimya mpaka lini, Shem?
Mimi hapa sasa nishachanganyikiwa. Ni siku ya pili sasa. Mirasha mpaka leo sijamuona.
Mpaka sasa hili ni tatizo tena kubwa mno. Mimi nakuomba, hebu tuendelee kuitunza hii siri baina yangu mimi na wewe. Hata kama mama yake atakupigia simu kukuulizia kuhusu Mirasha, sema yuko salama kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia mimi. Mimi naamini Mirasha yupo, ila tu kutakuwa kuna mchezo hapo unafanyika ambao mimi siufahamu kati ya mimi na Mirasha. Na kama ndugu yako atakuwa ameamua kunikimbia, kanisaliti mimi, kama atamkamata sitomwacha salama kwa kweli.
Ukianza kulalamika sasa hivi na wakati mtu wenyewe hatujampata bado, utakuwa unakosea shemeji yangu. Tumpate kwanza, alafu hayo mengine baadaye. Ukisema uanze kulalamika sasa hivi utaweka uzito shemeji yangu. Alafu tupo kwenye janga hili, maana mimi naona ni kama janga, maana leo ni siku ya pili shemeji yangu.
Basi sawa shemeji yangu.
Mimi nadhani niliwaambia toka mwanzo kwamba huu mwili uchomwe sindano mara kwa mara, na vile vile zile sindano utakapopiga inakaa kwa muda mfupi, sio kwamba muda mrefu. Kwa hatua iliyopo mwili ushaharibika huu. Kwa hiyo jambo la msingi, jitahidi kutafuta namna.
Unataka kumaanisha nini, doctor?
Mwili ushaharibika huu. Kwa cha kufanya, tafuta suluhisho lingine, aidha mwili huu uzikwe.
I know that you're a professional doctor and you can help me at any option. So you want to tell me that the mission is already broken? No any option. Wewe ni profession yako umesomea, na kama ni profession yako hakuna kinachoshindikana chini ya jua. At any means you can solve this problem. And then unaniambia kwamba umefika mwisho, mwili inabidi ufanyiwe mambo fulani. Unataka kunichanganya mimi?
Umeongea pointi sana, ila hili swala unajua lolote lenye mwanzo lina mwisho. Sijui unanielewa. Mimi msaada wangu umeshafika mwisho. Hili swala linazidi kuwa hatari zaidi. Kwa hiyo nadhani naomba tuelewane. Mwambie yule mzee muungane, huu mwili uzikwe. Usipozikwa ni hatari.
Fantastic, amazing. How can I do not to solve this problem? How can I solve this problem? Doctor, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba umefikia mwisho kabisa. Okay. Nataka nikwambie kitu kimoja tu.
Yes.
Doctor, I give you a warning. Sitohitaji unyanyue kinywa chako kuspy hizi habari. Usimwambie mtu wa aina yoyote juu ya tukio hili. Unless otherwise nitakufanya kitu kibaya sana.
Eti unanitisha?
Sikutishi, lakini nakueleza uhalisia.
Clever, mimi nadhani wakati huu sio wa kutishana. Wakati huu wa kuangalia mwili huu inabidi ufanyiwe vipi, kwa sababu muda sio mrefu mwili utaanza kunuka. Maana kama unavyojua ngoma ikivuma mwishowe lazima ipasuke. Mimi naona ngoja niende.
Ama kweli mbio za sakafuni
huishia ukingoni. I am a man. I never run a problem. I gonna solve it. Let me sacrifice myself. And then I will see. Wewe nitakuzibua. Wewe nitakuzibua. Acha ujinga wewe, mshenzi nini? Wewe vipi wewe? Nitakuzibua. Unapiga kelele nini sasa? Unataka kumpa faida nani?
Kafa huyu.
Acha wengi. Wewe vipi?
Yaani mimi kiukweli sijawahi kumuona mtu kafa hivi. Sauti eh? Sasa Nsela, mimi nataka kwenda nyumbani Nsela.
Nyonde, ikiwa wewe ndio unachanganyikiwa kuliko mimi, mimi nifanye nini? Eh? Mara ya kwanza uliniambiaje wewe?
Huyu hajafa.
Alafu kaniambia nimwagie maji ya moto, sio? Ukasema na act tu. Ataamka, sio? Umeonaje?
Yaani huyu Nsela kafa huyu. Yaani huyu Nsela kafa. Yaani mimi sijawahi kuona mtu kafa Nsela.
Wewe. Sasa ukiwa kama mwanaume, nataka unishauri sasa baada ya kuona hicho kitu. Unanishauri nini?
Yaani Nsela sawa. Yaani mimi ninachokiona hapa sawa Nsela. Sijui tukamfukie.
Unaonekana wewe mdomo wako hauna breki wala clutch, si ndio? Unaweza ukaenda kumwambia mtu yoyote ulichokiona humo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja tu. Ulichokishuhudia humo, hilo kapu lako, usiende kumwambia mtu mwingine. Umeelewa? Ukimwambia mtu mwingine kitakufanya kitu kibaya sana. Sawa? Kama mimi nimeweza kukaa na maiti ndani, sishindwi kufanya jambo lolote. Nadhani umenielewa. Sasa uondoke hapa ukamwambie mtu mwingine hili jambo. I say, nitakufanyia kitu kibaya sana. Angalia koti lako. Umevaa koti zuri lakini haina hela. Vipi? Nikupe maji ya kunywa?
Clever, unajua kwa muonekano wako unavyoonekana, unaonekana ni kijana mwelewa sana. Vile vile unaonekana ni mtu wa busara. Ila nimeona muonekano wako tofauti na jinsi uelewa ulionao. Nimeamini kichwa kisichokuwa na akili sasa mzigo wa shingo. Kwa sababu siku ile nilikwambia na niliwaambia watu wawili na mzee kwamba hili swali limefika mwisho. Leo hii umeniita, nitaka nisite niache kabisa, ila kulingana tunavyoheshimiana wewe na mzee, imenibidi nije. Tumetoka kwenye heshima, tumeingia kwenye kuzoeana. Mimi na cheo changu cha udaktari, hebu naomba heshimu kazi yangu.
Dokta,
You want to tell me that there is no any alternative to help me? Remember that I'm a man. Even you can got a problem and then I help you. So, huwezi ukaniambia kwamba wewe umeshindwa jinsi ya kunisaidia, umefikia mwisho kabisa. Tazama mwanaume mwenzako na kwenda kupotea hivi hivi, unanitazama. Leo unaniambia mwili umeharibika, hakuna jinsi ya kunisaidia. Kwa nini unaniambia hivyo? Tafadhali, hebu tubebane sisi kama wanaume. Hili ni tatizo limeshanikuta mimi, yoyote linaweza likamkuta. Please, naomba unisaidie, endelea kunisaidia na kunibeba.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, yaani kwa urahisi zaidi. Nimeona ni mgumu kuelewa. Naomba nisikilize kwa makini. King'ang'anizi ulicho nacho muda wote kuanzia sasa inaenda kutokea hatari kubwa sana kwako pamoja na mzee. Wewe pamoja na mzee, sitohitaji kurudia tena kuongea na nyinyi jambo lolote. Alafu isitoshe mwili ule umeshaharibika sasa hizi. Kwa hiyo sasa kuweni makini muda wote kuanzia saa hizi mwili ule unanuka.
Ah, doctor.
Sasa hizi jamani.
Ah, salama bwana, kwema?
Doctor. Oh, nani? Vipi ndugu yangu?
Clever bwana. Mai nimekuwa dokta.
Sisi tupo hapa kidogo tunabadilishana mawazo, si unajua? Tunaangalia namna gani nchi yetu iweze kutengeneza uchumi mkubwa kupitia vijana. Kwa hiyo tupo kidogo na ndugu yangu.
Da, ni kweli. Na mimi niwapongeze tu. Mnajadili kitu kizuri. Ndio, kitu kizuri sana. Na msiache pia mnapokuwa mnajadili, maana vijana wengi mnapojadili mambo ya kukuza uchumi wa nchi yetu, mnasahau kuwasikia pia viongozi. Kwa hiyo msiache hapo kuwasikia viongozi wenu eh. Haya bana, mimi niwaache.
Lakini haina shida. Lakini jambo moja tu ndugu yangu, tusaidiane. Ukiwa na shida usisite kuniambia.
Basi hilo halina shida jamani. Basi poa. Ni mtaani.
Umesikia? Umeona huyu? Huyo ndiye mume wake na yule binti aliyekufa chumbani kwangu.
Eti?
Ndio hivyo.
Clever. Clever. Na ndio maana nikaa nakwambia uwe makini, uwe makini kaka. Ina maana hajasikia hapo.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Angekuwa huyu amesikia, lazima angeuliza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi dokta, cha msingi tu tuangalie namna gani unaweza kuendelea kunisaidia kuhusiana na hili swala.
Usinichanganye, hili swala lishakuwa hatari kwangu. Tayari wewe na wewe mzee, yani wewe na mzee umeshaniingiza kwenye hatari. Subiri sasa. Naomba kuwa makini. Ili swala kuanzia leo hautokuja kuniona humu ndani. Na usije ukanishirikisha jambo lolote. Sitaki kuonana wewe pamoja na mzee. Sijui tunaelewana.
Doctor, too much talking.
Sihitaji.
Karibu.
Asante. Milasha nimemkuta.
Milasha hayupo na hata pia mume wake hayupo.
Watakuwa wameelekea wapi?
Mumewe atakuwa ameenda kazini, ila Milasha ana siku ya tatu sasa hivi haonekani, na hata sijui ameelekea wapi.
Milasha ana siku ya tatu haonekani nyumbani?
Mbona unauliza maswali mengi? Kwani ni nani yake?
Mimi ni kaka yake na Milasha. Sasa unanichanganya unavyoniambia kwamba dadangu ana siku ya tatu haonekani hapa nyumbani na mume wake mimi hajanipa taarifa yoyote.
Kaka.
Sasa mimi hayo hayanihusu. Msubiri mumewe akija umuulize hayo maswali ambayo unaniuliza mimi. Sawa?
Siku mbili zilizopita niliwasiliana na dada yangu, nikamwambia kuwa leo nitakuja. Sasa nazidi kupata wasiwasi kwa sababu leo asubuhi nimempigia simu yake haipatikani. Alafu sio kawaida yake kabisa. Kwani huyo mume wake anarudigi saa ngapi?
Anarudi mida sio mirefu, atarudi. Wewe msubiri hapo, vuta subra, umsubiri atakuja sasa hivi.
Kwa hili swala lazima nimsubirie tu. Yaani haiwezekani kabisa. Haiwezekani shemeji. Kwa nini utufiche? Una maana gani? Una dhamira gani na dada yangu? Au wewe unajua dada yangu alipo? Eh? Isije tu ikawa kuna mchezo tu unaendelea hapa alafu mimi nakuwa kama sielewi tu. Kwa sababu haiwezekani dada yangu mimi apotee siku ya tatu leo. Utoi taarifa yoyote, upigi simu yoyote. Yupo baba, yuko mama, niko mimi kaka yake. Hujampa taarifa mtu yoyote. Hivi wewe una yani unachukuliaje labda unavyosikia tu dada na kaka? Nisikilize. Dada anauma. Dada anauma Mwanga. Au utakuwa umemuua dada yangu kwa sababu ya wivu wa mapenzi eh? Maana kesi nyingi sasa hivi zinasikika sana mitandaoni huko. Watu wanauana kisa wivu wa mapenzi. Kwa sababu haiwezekani, haiwezekani. Mimi nakuja hapa sikukuti wewe, simkuti dada yangu. Alafu naambiwa eti Mwanga ameenda kazini. Yaani una relax tu unaenda kazini, dada yangu mimi haonekani leo siku ya tatu, wewe unaenda kazini. Unapata nguvu gani kwenda kazini wewe? Eh? Oa, namtaka dada yangu.
Shemeji, mimi najua nini unachokisema na ninajua nini unamaanisha. Yaani moyo wako unavyokuuma wewe ndivyo ninavyoumia mimi. Yaani ulivyochanganyikiwa wewe na kupagawa, hata mimi niko hivyo hivyo. Shemeji yangu, mimi mke wangu nampenda sana. Naomba unielewe kitu kimoja. Kukaa kwangu kimya haina maana mimi simpendi mke wangu. Na siwezi kuacha mimi kumtafuta mke wangu afu nikaenda kazini. Sina roho hiyo mbaya hivyo kikatili mimi. Kunapokucha asubuhi mimi situlii. Natembea kila kona ya dunia kumtafuta mke wangu. Inapoingia kiza mimi silali, namtafuta mke wangu kila pembe ya dunia unayojua wewe. Shemeji, kutokuwafahamisha, nilijua nyinyi mtapata jazba na mtapaniki. Tazama sasa, wewe umekuja leo tu, hebu cheki ulivyopaniki. Kama ningetoa taarifa ukiwa uko mbali, au mama angesikia na baba, mimi niko na hali gani shemeji yangu? Mimi nakuomba kitu kimoja, usinihukumu, maana hata mimi na uchungu kama unaopitia wewe kwenye moyo wako. Nampenda mke wangu Milasha.
Swali langu la mwisho kwako, mwenyekiti wa serikali za mtaa anajua hili?
Hapana,
Je, umeenda kutoa taarifa polisi juu ya hili?
sijapeleka taarifa yoyote.
Umeona sasa? Umeona kubahatika kwenda nini sasa? Eh? Hili jambo unalichukulia kidogo, yani unalichukulia ni la mzaa mzaa tu, si ndio hivyo? Eh? Hujatoa taarifa polisi, mwenyekiti hajui chochote. Wewe, oya. Wewe unafanya masiara na dada ndugu yangu eh? Unafanya masiara na dada eh? Oa, mwanangu, mimi namtaka dada yangu. Serious, mimi namtaka dada yangu. Wewe unaniletea kuna michezo michezo unaniletea hapa. Haiwezekani mimi dada yangu apotee siku ya tatu, wewe unapata nguvu za kwenda kazini, unakuja unalala humu ndani. Oya, wewe.
Shemeji,
Kwanza usiniite shemeji, mimi sio shemeji yako kabisa. Usiniite shemeji.
shemeji yangu, najua Yaani najua unavyojisikia. Hebu nakuomba kitu kimoja tu. Naomba mimi na wewe tuitunze hii siri. Usipige simu nyumbani na kumwambia mtu yoyote kinachoendelea huku. Naomba mimi na wewe tushirikiane kumtafuta mke wangu. Usiondoke pia hapa. Naomba ubaki hapa hapa. Kama utaondoka kwenda nyumbani, mama atakuuliza maendeleo ya huku. Utamjibu nini? Niko chini ya miguu yako shemeji yangu. Nakuomba ubaki hapa, tumtafute mke wangu mpaka tutakapompata.
Shemeji, hapa si nyumbani?
Ndiyo nyumbani. Tumerudi ili tupumzike, tuweke akili sawa. Kesho tuanzie tulipoishia shemeji yangu.
Hivi we mkaka mdada? Nakuuliza tena shemeji, wewe mkaka mdada?
Shemeji, mimi mkaka.
Koma. Wakaka hatuna roho kama hiyo. Yaani wakaka hatupo kama ulivyo wewe. Hivi unapata raha gani ya kwenda ndani kulala angalia kuwa mke wako wewe hayupo ndani? Eh? Hivyo nadhani mimi nitapata usingizi tukiingia humo ndani, si ndio hivyo? Oya, siendi kulala, uendi kulala mpaka nimpate dada yangu.
Shemeji, ukisema hivyo unakosea. Toka asubuhi tunamtafuta dada yako, mguu wangu mguu wako. Kila kona tumetembea shemeji yangu. Eh? Ukiangalia muda ushaenda, sasa usiku. Sasa ni sisi ni muda wetu mzuri kukaa ndani, kupumzika na kuweka akili sawa. Tuanze tulipoishia leo shemeji yangu, kesho kukicha.
Tunaweka akili sawa? Tunaweka akili sawa shemeji. Kwa hiyo mimi unaponiona hapa mimi akili yangu haiko sawa, si ndio hivyo? Nisikilize, mimi akili yangu iko timamu siku zote, every time mimi akili yangu iko timamu. Sio kama ya kwako. Mimi siwezi kupata usingizi. Sijui dada yangu kalala wapi, sijui dada yangu yuko wapi. Alafu wewe unachukulia tu hizi shemeji, si ndio hivyo? Nisikilize, mimi siingii ndani mpaka nimuone dada yangu alipo au tumpate dada yangu alipo yuko wapi.
Kwanza nakuomba shemeji yangu, sauti yako shusha chini kidogo. Majirani wamelala. Hivyo akisikia sisi tunagombana, Picha gani unatengeneza shemeji yangu? Shusha sauti yako shemeji yangu.
Shemeji, yaani usichokijua ni kitu kimoja tu ndugu yangu, sawa? Hao watu unaosema wewe ndani wamelala, wana raha zao, hawana matatizo kama nayopitia mimi na wewe. Mimi siwezi kulala mpaka dada yangu. Hivyo unataka niongee na nini mpaka ndo uelewe ndugu yangu?
Basi sawa.
Unataka niongee na nini ndo uelewe?
Sawa. Nakuomba basi. Hebu tuingie ndani tupumzike. Tukaongelee ndani. Unanikosea muda huu. Hebu nakuomba shemeji yangu please. Hebu twende ndani tukapumzike.
Unajua wewe mimi nakuangalia. Sawa, yaani umeona hayo macho yako hapo? Unajua nakuonea mbali. Toka njiani kule tunamtafuta dada na kuangalia vizuri tu kwa umakini sana. Naona macho yako yako waruwaru. Nisikilize. Mimi hapa nikitoa mguu wangu kuingia ndani, na wewe ukitoa mguu wako kuingia ndani, oya umo ndani halali mtu. Hapa halaliki umo ndani shemeji. Yaani umo ndani tunaenda kuzungumza kiume mimi na wewe. Wewe si unataka tuende ndani tukapumzike? Sasa umo ndani hakuna mtu yote kwenda kulala. Tunaenda kuzungumza kiume.
Sasa shemeji, sasa niko na ombi moja shemeji yangu. Tusiingie kwanza ndani, twende tukatafuta nyumba mbili tatu kule. Tumalizie malizie muda kidogo, uende afu ndo tutarudi ndani tumalizane kiume. Sawa hapo eh?
Sasa bwana shemeji, unajua sasa hivi ni usiku. Alafu muda umeenda sana. Ukiangalia mimi na wewe hakuna mtu yote aliyekula. Sisi tunaelewana? Watu wawili tunahangaika muda wote tunamtafuta mtu huyu mmoja. Hebu twende ndani tukapumzike. Yaani usiwe na wasiwasi shemeji. Kesho ipo. Twende ndani tukakae kitako, tukapumzike tujue tunafanyaje. Yaani humo ndani haendi kulala mtu. Kauli yangu iko pale pale, humo ndani halali mtu. Kama wewe ulikuwa unakosa usingizi, sasa oya leo halali mtu shemeji. Alafu uzuri wake humo ndani umeshindwa kujitafuta tafuta hata uchukue kochi hata moja uliweke pale. Kwa hiyo hamna kochi humo ndani, tunaenda kukaa kitako mimi na wewe kitandani.
Sasa shemeji,
Twende ndani tukazungumze kiume humo.
Shemeji ni naye. Moyo wangu. Haya sasa kumaliza na kiume sasa. Mimi naye.
Miasha!
Vipi? Mbona ustaarabu zero? Unagonga gonga tu milango mchana kwa upe kwa watu, unapiga piga tu makelele, unabwatuka tu kama upo kwenu. We nani?
Za saizi kwanza.
Salama, we nani?
Namuulizia Milasha.
Milasha we kama nani yake yani?
Oh. Milasha mimi tunacheza naye kikoba. Amechukua mkopo kikoba 250,000. Mpaka leo hii haonekani. Na inatakiwa alete marejesho. Sasa hatumuoni, ndio maana nimekuja kuulizia kwao.
Milasha kashaanza habari za kukopa tena. Sasa sikia dada yangu, hapa Milasha bwana hayupo. Ana siku ya 4 leo. Haonekani nyumbani. Wala mitaani huko kote hatumuoni. Yaani inavyosemekana tu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na mimi unavyoona hapa nimekuja kwa ajili ya kufuatilia hilo swala lake. Kwa hiyo mimi yani kiufupi hapa Milasha hayupo. Mimi nadhani ana mume wake, wewe ungeenda baadaye ungerudi utakuja kuzungumza na mume wake ukimkuta.
Unasemaje? Yaani mtu amechukua pesa 250,000. Kipindi hajachukua pesa mbona alikuwa anaonekana? Leo hii amechukua pesa ndo asionekane. Sikiliza kaka nikwambie. Kuna vitu vya kuongea lakini sio hivyo. Afu hizi ni pesa. Si unaelewa? Sasa kwa taarifa fupi tu niloipata, pesa amenunulia kabati. Sasa awepo asiwepo, hizo pesa zilizonunuliwa kabati wewe utazijua na huyo ndugu yako. Maana wewe ndo unamfichia siri.
Kwa nini ukiambiwa Kiswahili uelewi au? Au unataka paka mtu aongee na lugha gani? Umekuja kumuulizia Milasha, nishakwambia Milasha hayupo, nenda rudi baadaye utamkuta mume wake. Kwa sababu wakati anakopa kopa hizo hela mimi sikuwepo. Kwa labda mume wake anaelewa, nenda ukirudi utamkuta mume wake utazungumza naye. Sasa unaanza kubwatuka bwatuka. Afu mtoto wa kike, dhambi kutoa siri za familia. Unatoa siri ya kambi. Nimekwambia mimi nizungumzie kwamba hizo hela kazi kopa kopa vipi? Maswala ya kabati sio na nini mimi naelewa sasa. Au unataka nikwambie Milasha yupo? Ah, Milasha yupo sasa. Milasha ndo mimi hapa, Milasha ndo mimi, yani niambie. Ah, niambie shoga yangu.
Nipe pesa.
Nipatie pesa. Milasha hayupo, nenda baadaye mume wake atarudi uje utazungumza naye.
Sikiliza nikwambie wewe kaka, usizungumzie habari za mume wake. Wewe unajua vikoba tunavyochezaga? Pengine mtu anacheza kikoba mume wake hajui. Nije kumwambia mume wake afu inahusiana nini?
Habari za sijui wanawake wanacheza vikoba waume zao hawajui. Mimi sizitaki. Kwani umekuja kunipa mimi elimu hapa ndugu yangu? Wewe nenda basi, watu wengine unajua tumevurugwa na mambo yetu bwana. Sawa, tutavunjiana heshima. Unijui sikujui. Fanya mambo yako, nenda urudi baadaye utakuja kuzungumza na mume wake.
Wewe mwenyewe unanijua.
Nenda usichanganye, mimi kama nichanganye.
Utajua mwenyewe.
Jamani nipeni pole, aero nitokea. Nilipata mke wa mtu mkongo nikampakia. Lichokuja tokea, mimi nimechanganyikiwa. Mirasha kafia geto, juu wapi nitaanzia? Kileva yamenikuta, mwanga nimemkosea. Kinyonde kinyonde kaka.
Hili limeshakuwa ni tatizo kubwa sana, na kama tatizo limeshakuwa kubwa, sina namna ya kufanya. Tayari nimeshatongoza matatizo, sina budi kuyaoa. Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini? Hakika huu ni mtihani mkubwa sana katika maisha yangu. Sikuwahi kutarajia wala kutegemea kabisa. Ah, Milasha, naomba unisamehe sana. Sasa napaswa kufanya kitu, napaswa kufanya kitu. Sijui kama atanielewa. Oh shit.
Jamani nipeni pole, aero nitokea. Nilipata mke wa mtu mkongo nikampakia. Lichokuja tokea, mimi nimechanganyikiwa. Mirasha kafia geto, Wapi nitaanzia? Kileva yamenikuta, Mwanga nimemkosea. Kinyonde kinyonde kaka, vipi utanisaidia? Mirashi kafia geto, sijui wapi nitaanzia. Mwenzenu mimi, oh mwenzenu mimi, nifanye nini ili waniamini? Kama shosho kwangu no, kitandani maajabu zero, napaka mkongo hadi mai wangu waombepo, kutangatanga mpongo kaibaranga miko.
Mwanga. Mwanga.
Jirani.
Jirani.
Samahani kidogo.
Bila samahani jirani. Karibu jirani.
Asante sana. Mwanga, wewe ni mwanaume, na mwanaume siku zote akipokea taarifa yoyote hawezi kuwa kwenye high tension. Kuna jambo zito sana nahitaji kukuambia, huna budi kulipokea, na jambo hili sijui utakuwa tayari kulipokea.
Yaani nimejiandaa. Niko vizuri. Yaani niko vizuri kabisa nikulipokea. Yaani kuwa happy. Wewe niambie jirani yangu, niambie. Sasa jirani, hujaniambia unaondoka. Ndo nini sasa? Jirani. Hata kuniambia nini wewe? Yaani nikajua hata banda kunipa habari za mke wangu. Okay.
Odi Kinyonde. Wa Kinyonde.
Wewe Sela nani?
Ah, njoo hapa mbovu hapa.
Maana Nsela mbovu huyo.
Eh, niambie Kinyonde.
Wewe Nsela michezo yako kuja usiku tu.
Kama unavyojua mwanangu, vipi kwanza?
Hiyo safi.
Fresh, wewe umejifungia ndani nini?
Sasa hivi ni mida ilipo na cheupe mtoto ndani.
Unajua Kinyonde, nikwambia kitu kimoja mwanangu, au sio? Unajua nakukubariki kitu hicho kimoja. Unajua? Wewe mwanangu kati zako za kijanja. Unajua? Yaani upo tofauti na vijana wengine wote hapa mtaani. Yaani mwanangu kwanza ulivyo mwanangu wewe. Mwanangu wewe watoto kweli mwanangu anakupinga kweli kwenye moja na mbili kweli. Eh? Wewe mwanangu unajiona mwanangu. Yaani mwanangu upo vizuri mwanangu tena kinoma yani kinoma noma yani unajua? Kwanza angalia chebe wenyewe. Ah, hapo watoto hawapingi hapo. Hapo watoto wakipinga dharau. Amini kwamba mwanangu.
Hawa watoto hawaruki kwa sababu sisi ni watoto wa Mtwara.
Ehe.
Yaani sisi watoto wa Mtwara tumebarikiwa.
Da, nakubali mwanangu. Hapo sawa nakubali. Unajua? Hapo hivi.
Yaani wewe sisi ndio mafundo wenyewe wanasema ukitaka vitu feni. Wewe twende tu Mtwara nyumbani huko.
Sema nini sasa Kinyonde? Au vipi? Fanya mchongo wetu sasa.
Yaani sijajua. Hebu sema vizuri kwanza Nsela hapo.
Ah. Mwanangu mtu akija kwako sasa hivi hapa aje kuchukua mchongo gani tena? Fanya huo mchongo sasa wa mkongo huo. Unajua?
Yaani hapa Nsela na mbovu ba. Yaani Mkongo hapa mbovu upo. Mkongo hapa uishi. Yaani hiki ndo kisima cha Mkongo.
Toa mzigo, weka mzigo. Unasemaje sasa?
Kama nilivyokuelekeza sasa, si unajua hii inakuwa dharau. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa ni mtaani hapa. Umemwacha shemeji yako kule alafu mazingira kwenda kupiga kimoja mwanangu, mwenyewe unaelewa dharau mtaani hapa. Si unajua? Wewe fanya huo mchongo, tutamalizana kibingwa hapo tomorrow.
Yaani mbovu Nsela jao kweli yani. Yaani kumbe Nsela umekuja hapa kwanza kunipampu Nsela insamu. Nsela we noma, Nsela umefanana na Manara Nsela. Yaani misifa unimwagia misifa kemu kemu. Nikajua Nsela leo atakununua mzigo wote. Kumbe Nsela unakuja kuniambia masuala ya kukopa. Yaani mkopo Nsela usiku saa hizi cha upendani kalala. Yaani mtoto akiamka tu asubuhi lazima adai pipi. Pipi. Alafu Nsela unakuja eti lete Nsela duso hilo. Nini fanya mazingira. Hiyo michezo naniletea mimi naijua hiyo. Hiyo Nsela nina mwanangu mmoja anayetoka Lugeba ndo michongo yake hiyo Nsela.
Sikia Kinyonde, yani mazingira yako mpaka sasa hivi utakuwa umenikataa mimi mwanao. Unajua? Hizi dharau mwanangu mtaani. Mimi nakuja kwako mwanangu, unajua utanisaidia, lakini mwisho wa siku unanikataa Kinyonde. Wewe fanya hivyo, tumalizane kibingwa kaka. Eh? Wewe tena unakuwa kama hujui rafiki yangu mwanangu. Fanya huo mchongo kesho mwanangu, mimi naenda kupiga harakati zangu huko mwanangu, hapo kesho utafurahi ujue. Yaani utafurahi ujue mwanangu.
Yaani watoto mimi nashangaa kweli yani. Hiyo issue sawa, lakini Nsela mbovu usiku watu hawakopi. Yaani usiku Nsela ukilala ukiamka asubuhi msiba mtoto wa Mbonde kafa. Tunakopa vipi usiku Nsela? Usiku Nsela tukopeshi. Yaani wewe mwanangu Nsela mbovu mimi nakujua, mbovu wewe njanja. Yaani wewe mbovu tangia nikuuzie ndio umekuja leo. Ukiondoka sikuoni tena hapo. Hiyo michezo watoto wa tauni hiyo, michezo wanaicheza kina Sident hatari mbele huko. Hiyo michezo wanacheza kina Sident hatari. Yaani Sident hatari tangia aje kununua mkongo hapa, oni pale niletee mkongo, sikumuona paka leo. Alafu wewe unakuja unasema na wewe unataka mkongo Nsela. Sikiliza. Mzigo nao hapo.
Kwa unanikataa mwanangu Kinyonde au vipi?
Bwana wewe sikiliza bana. Wewe nenda Nsela. Njoo kesho asubuhi.
Baridi haina noma.
Hiyo safi hiyo.
Asubuhi mimi naingia hapo mwanangu. Sema hizi ishakuwa dharau, baridi haina noma.
Ni watoto kuja kunikopa saa hizi usiku hapa. Huyu mtoto huyo, aya mtoto tapeli kweli huyo. Yaani huyu ana tofauti na Sident hatari. Oh mwanangu mimi nataka mkongo niletee Kinyonde. Nampelekea studio kwake pale Sident hatari sikumuona tena. Hizo habari ananiletea sio.
Kiukweli mama, tunapitia changamoto sana. Yaani tuna takriban kama siku 6 hivi. Sisi tumekuwa ni watu wa kutembea usiku na mchana. Tunamtafuta Mirasha. Hatujui wapi alipo mpaka muda huu. Amekufa au mzima. Yaani inapelekea mpaka vichwa vyetu vinashindwa kuwaza. Yaani hatujui kwamba huyu mtu atakuwa wapi muda huu. Mamangu, kama Mirasha alikuja kwako siku mbili hizi au kuna sehemu umemuona, mimi nilikuwa nakuomba utuambie.
Kwanza huyu nani baba?
Samahani mamangu, nilikuwa sija kufahamisha. Huyu kakake Mirasha, shemeji yangu mie huyu.
Na mimi hapa Mirasha nyumbani kwangu sijamuona. Yaani nina mimi takriban kama ulivyokuwa wewe sijaonana naye. Kwenye hilo sijui.
Shemeji, mimi naona hili swala sasa linaelekea pabaya. Maswala tunazunguka tu muda wote tunamtafuta mtu mmoja. Hiyo kwangu mimi sio sahihi kabisa. Sasa hapa kinachofuata maswala sijui tufanye siri hili jambo, sitaki. Anao maswala yakomee hapa. Nachokitaka hapa ndugu yangu, twende tukashtaki kwenye vyombo vya sheria. Yaani nikimaanisha tunatoka hapa tunaenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti, alafu tunaenda polisi. Mimi ninachokitaka hapa namtaka dada yangu. Maswala sijui oh shemeji, usimwambie mama, usimwambie baba, tusaidiane kama watoto wa kiume mpaka nimpate. Sitaki. Namtaka dada yangu.
Sawa shemeji, mimi hapa nakuelewa.
Sikilizeni wanangu. Nadhani mtanilia lazi.
Ashakumu si matusi. Milasha aliwahi kufika hapa na kunieleza baina yake wewe na yeye kwamba anakula alichokitaka, anavaa alichokitaka, lakini tatizo lake kubwa haenjoy kwenye mapenzi. Yaani hapati tendo la ndoa, baba humpi mkeo. Hicho ndo ni kitu kikubwa. Nadhani itakuwa Milasha atakuwa kapata kweli mwanaume shababi huyo, yaani wa kumridhisha kwenye tendo la ndoa.
Shemeji, usiku wa jana nilikuuliza swali. Wewe mwanamke mwanaume?
Sasa shemeji, ndio mambo gani ya kuongea sasa hapa?
Wewe inaonekana uzuri yake vikao wewe. Yaani kikao cha mwisho cha wanaume ukuwepo wewe. Sasa mama si huyu hapa ananyoosha kabisa maelekezo hivi rula kwamba Milasha alishakuja hapa akamuelekeza kwamba oh, mimi si enjoy tendo langu la ndoa. Sasa huko sikuaibishana mwanangu. Si unatuaibisha watoto wa kiume wenzio wewe. Nisikilize sasa. Mimi kwanza hapa sijaja sijui kutaka kujua sijui kwamba oh Milasha sijui aenjoy tendo lake la ndoa. A a. Hizo ni siri za familia. Mama, kwa hilo umekosea. Sasa shemeji, nahitaji twende kituo cha polisi tukatoe taarifa. Ili swala mimi sitaki tena maswala oh siri kae siri. A a. Twende tukashtaki kituo cha polisi. Tushaanza kuleta mambo mengi.
Basi sawa shemeji, twende polisi. Mama, sisi tunakushukuru bwana. Siku ya tutoke.
Ngoja shemeji. Bi mkubwa umenikosea sana. Ulishapewa maelekezo kabisa kwamba huyu hapa ni kaka yake na Milasha. Alafu unaongea tu kauli kauli zako za ajabu. Mdomo wako inaonekana huna mlango ndugu yangu. Sasa wewe unavyosema kwamba oh Milasha alishakuja hapa akasema anahitaji kuwa na mwanaume alishababi, anahitaji kuwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo inamaanisha wewe dadangu mimi ushamchukulia malaya. Sikiliza, sisi tumefunzwa kwenye dini. Tunaijua dini vizuri tu. Familia yetu hamna malaya malaya kama hao, si unazoea zoea kuwaona wewe.
Lakini baba, si ulisema hakuna siri tena?
Shemeji, twende kituo cha polisi.
Mama, haya.
Haya mwanangu, pole sana baba.
Usijali.
Afadhali nimekukuta kakaangu.
Karibu.
Asante. Nimekuja kumuulizia mkeo.
Uona muulizia mke wangu, wewe ni nani?
Oh. Mke wako bwana, nina karibu siku ya 6 leo. Nakuja naondoka. Nakuja naondoka simkuti. Mke wako tunacheza naye vikoba. Sijui kama unafahamu hilo ama vipi. Kwa hiyo kama tunacheza naye vikoba, amechukua mkopo kule. Amechukua mkopo wa 250,000. Halafu hatuoni marejesho, hatuna taarifa yoyote, kwa sababu jinsi ilivyo kama mtu ana dharura, anatoa dharura yake kwamba jamani iko hivi na hivi, sisi tunakuwa tunamuelewa. Lakini hakuna dharura, yeye mwenyewe haonekani, pesa hatuioni. Ndio maana nimekuja kumuulizia.
Sawa. Yaani ukisema wewe, hata mimi sielewi hivyo hivyo. Na muda mrefu mke wangu sijamuona. Zinakwenda siku 6 sasa. Na sijui wapi alipo. Sasa ukiniambia mna mdai hela za vikoba, mimi bado nakuwa niko nje ya panda.
Kwa umepotelewa na mke wako. Sasa unatusaidiaje hapo kakaangu kuhusu pesa za watu?
Mimi cha kuwasaidia hapo sina kwa kweli. Kwanza nilikuwa sijui mke wangu kama anacheza vikoba au hachezi. Hii kwangu imekuwa kama surprise. Si umeelewa? Cha kukushauri, hebu mvumilieni. Akipatikana atakuja.
Sawa. Lakini mimi sikuona kama kuna sababu ya kukaa na mawazo, ma stress kibao, kumfikiria mtu ambaye huwezi kujua yupo kwenye wakati gani. Pengine ana enjoy maisha yake huko, umekaa unamfikiria.
We dada, hem jishikilie.
Umekuja kumliwaza mtu umefuata vikoba. Wewe mimi sio wa hivyo. Kichwa changu kinamwaza mke wangu. Si tumeelewana? Kama umejia vikoba, fata vikoba. Kama huja kwa mambo yako mengine, we njia ile nyeupe.
Hapo ni sawa na hamna kuweka ndio. Sawa, we bado mume wa mtu. Unamsubiria mtu ambaye hujui atarudi au harudi. Anakulaje maisha huko hujui. Sikiliza nikwambie, mi muda mrefu tu kabla haupo kwenye hiyo ndoa, mimi nilikuwa nakutamani muda mrefu, na sio kukutamani tu, nakupenda we mkaka. Kwa kama mke wako hayupo, hii ndo nafasi. Naomba niitumie nafasi hii kukuliwaza, na hakika utasahau yote.
Hivyo wewe unajielewa kweli? Eh? Wajikuta kajoli sasa, si ndio maana yake? Sina kuuliza, wajikuta kajoli?
Sawa, lakini naomba nikujuze kitu hiki kimoja. Kanuni jinsi ilivyo kwenye kikoba, unachokiweka zamana kwenye kuchukua mkopo ndio kinachochukuliwa. Kwa maana mke wako ameweka zamana vitu vyake vya ndani. Mimi nitaenda, ila tukirudi tunakuja kusafisha ndani. Vitu vyote alivyoviwekea zamana tunakuja kubeba. Ila kama unataka nisifanye hivyo, mimi nipo.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi maana
Wanawake wengine bwana. Yaani kinakuja kinafuata vikoba kinaanza kujibebisha.
Mwenzenu mimi, oh mwenzenu mimi, nifanye nini ili waniamini? Kama shosho kwangu no, kitandani maajabu zero, napaka mkongo hadi mai wangu waumbepo, kutangatanga mpongo, kaibaranga mikongo, kama marasoni mbio mbio, kilema natupa magongo. Sasa kulialia kisa mapenzi, no no, kuteseka kisa sipigisho, no no, kimoja chali paka majogo, no no, nishajipata mikuomba po, no no, mkongo mkongo mkongo, unarudisha heshima ya ndoa, mkongo mkongo mkongo, leo nimeupaka miaka nijua, mkongo mkongo mkongo, unarudisha heshima ya ndoa, mkongo mkongo mkongo, leo nimeupaka miaka nijua.
Milasha, samahani sana, naomba unisamehe sana. Nitakuzika pasipo ndugu zako kushuhudia mwili wako. I'm so sorry. I'm so sorry. Sina jinsi, sina namna nyingine ya kufanya.
Milasha, samahani sana, naomba unisamehe sana. Nitakuzika pasipo ndugu zako kushuhudia mwili wako. I'm so sorry. I'm so sorry. Sina jinsi, sina namna nyingine ya kufanya.
Sasa hizi jirani.
Salama, niambie.
Safi, kwema. Nadhani unajua mwenyewe matatizo yaliyotukuta hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nilitoka mimi na shemeji yangu mchana wa leo kwenda kuzunguka mitaani kuweza kumtafuta dada yangu alipo. Lakini tulipofika kule mtaani kuna sehemu mimi nikapata wazo kwamba tukiongozana hivi kwa pamoja tutachelewa kupata taarifa za dada yangu na hatutomuona. Ni bora kila mtu akamtafute huku mwingine huku tujue inakuwaje. Kwa hiyo yeye akaenda mtaa mwingine na mimi nikaenda mtaa mwingine. Tukasema tutakutana hapa nyumbani. Sasa cha ajabu funguo hapa nyumbani anao yeye na mimi hapa nimefika toka saa 3. Na hii sasa hivi ni saa 6 hii. Shemeji bado hajarudi. Kwa hiyo nilivyokaa pale nje nilivyokuona wewe unapita kidogo nimeona unapita mbio mbio. Sasa sijajua umetoka kufanya mazoezi au
Yeah, nilikuwa nafanya mazoezi kidogo. Unajua sometime vijana tufanye mazoezi hata kama ukikutana kibaka, baada ya kukalisha yeye unamkalisha yeye.
naona kabisa kifua kinakuja hicho.
Yeah, of course.
Sawa basi mimi jirani shida yangu ni kwamba hivi pale nje nang'atwa sana na mbu, alafu isitoshe na baridi ni kali sana. Kwa hiyo nilivyokuwa nao umepita nikaona kidogo ni mwanaume mwenzangu, nilikuwa naomba nilale kwako. Atarudi saa ngapi? Ila hata nikilala mpaka asubuhi sawa, kwa sababu hii yenyewe leo ni kesho. Kwa hiyo mimi asubuhi nitaamka nitaenda kwa shemeji yangu, kama atakuwepo au kama atakuwa bado hajarudi nitajua nini cha kufanya. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nilale kwako kwa muda huu.
Ni jambo zuri sana, ningekusaidia lakini itakuwa ni ngumu sana kwa sababu shemeji yako anakuja, na mbaya zaidi nimeshamtumia nauli. Sasa kama nimeshamtumia nauli na yupo njiani anakuja, itakuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo ningekusaidia rafiki yangu, lakini pia poleni sana changamoto. Sawa.
Asante jirani, ndio kubwa huo. Basi sawa jirani, hamna shida.
Unajua nini, wewe ni mwanaume, labda nikupe hata mkeka ujiegeshe kidogo. Huwezi ukaogopa mbu ndugu yangu. Hujapita mgambo nini?
Lakini jirani, hii ni saa 6. Shemeji anakuja usiku huu?
Aya, kuna dereva ambaye mimi namwamini. Sawa, kwa hiyo atamleta bila shaka.
Sawa basi, mimi nikajua labda shemeji atakuwa ni sungusungu, maana mimi najua watu wanaotembea usiku ni hao wanaolinda linda wanaitwa sungusungu. Kwa vile shemeji anakuja sasa hivi usiku, nahisi atachelewa chelewa kidogo kama masaa mawili matatu. Nilikuwa naomba tu nilale kwako mpaka atakapokuja. Huenda akawa ameahirisha mwenyewe, atakuja safari huwezi jua. Kwa hiyo nilikuwa naomba nilale, akija tu mimi natoka nakuja kuangalia sehemu ya kujistiri, au labda shemeji yangu atakuwa karudi hapa.
Huwezi ukalala masaa mawili ndugu yangu, usingizi unaujua mwenyewe. Sawa, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wewe vumilia tu. Ashumu kwa leo kama umepitia mafunzo ya mgambo, unaweza ukawahimili mbu. Wewe tulia, usijali. Ila kesho wewe nishtue ukiwa na kitaka una shida nini, jamaa kachelewa, wewe nishtue, haina shida.
Basi sawa jirani, kama unamsubiri shemeji, mimi nadhani tungekaa tu wote basi pale nje, hata tupige pige story. Kama shemeji yangu atarudi sawa, kama wewe shemeji atakuja sawa, basi wewe utarudi zako kulala, mimi nitaendelea tu kutulia tulia.
Haina shida. Tangulia anakuja.
Ah, sawa.
Huko nguni mbona ananifuatilia sana huyu mshenzi? Lale kwako, kwa mke wangu, ujinga sana.
Fedheha imenikumba, tazama kifo kimeniandama.
Hapo unaponiona nina shida, nimetoka kwa kiongozi wetu, kwa mtunza hazina. Shida yangu kubwa na shida na mkopo, lakini nimejaribu kuongea na kiongozi imeshindikana. Nikaona bora nije kwako, sijui unaweza ukanisaidia.
Shoga yangu, hapa unaponiona na janga zito zito tena zito. Unaponiona hapa Mirasha shoga yangu kaenda kwa mweka hazina kakopa 250,000. Sio, unanielewa? Alipokopa hiyo 250,000 haijulikani mpaka sasa hivi Mirasha yuko wapi. Mimi sijui wala mume hajui yuko wapi. Hapa na janga na janga na janga zito. Sio, unanielewa shoga yangu? Dada ana tabia mbaya yule. Kama alikuwa anataka nauli si angeniambia bwana, ningemwazima kuliko kwenda kukopa mihela ya watu lundo na kuniachia mdeni yeye kukimbia. Yaani hapa hata sijui kama mume anajua. Na kama mume anajua, sijui hata atakuja kuniuliza mimi nitamjibu nini. Mbona nazalilika mtu mzima mimi? Ushoga wangu kwa yule shoga yangu Mirasha umekuwa changamoto, maana huko kunapoendea ataporudi tutagombana. Ila kama akirudi, ai sina hata shida, maana sikomi mimi. Unajua na shoga wangu na mashoga tena changamoto lazima upitie.
Makubwa Mirasha tena kakopa hela na kakimbia. Haya, mbona tena mapya? He, na mimi tena ajui. Bibi yule ana makubwa mbona jamani.
Tena makubwa sio madogo. Unajua makubwa? Hapa sio tena naitolea wapi hiyo hela. Nakwambia yani kanichanganya mpaka kanichanganya tena. Sijategemea kwa jinsi alivyo kisura cha upole. Sijategemea kama anakuwa na tabia kama zile.
Haya shoga yangu, mimi hajanileta hayo. Maana sikasutwa bure mjini hapa, sija hata kusutwa hata siku moja. Haya.
Hey, suna shoga yangu mtoto wa kike. Hey.
Sijui hata unanisaidiaje maana nina shida, nimetingwa. Na shida na hela shoga yangu. Kama kuna mtu unamjua anaweza hata kunisaidia au sehemu unaweza ukaenda kukopa, naomba unisaidie shoga yangu. Ninakuomba.
Sikatai shoga yangu kukusaidia. Japo hajakuleta hayo, lakini akirejesha tu Mirasha la watu. Mimi chap tunaenda kwa mweka hazina. Lakini sasa hivi nikienda mwali wangu ataona gunzo hilo tapeli wa mjini ameingia. Maana ndivyo kuna kwambia siporudi Mirasha mimi nitaonekana tapeli. Nakwambia hapa tulipokalia hiki kitu usije kesho kutoka nikutana kaa chini. Upo shoga yangu? Uzamini mbaya sometime, lakini ndio hivyo tena. Yamenikuta mwenzio. Wewe acha.
Sawa shoga yangu, kama imeshindikana tusilazimishe sana. Maana na mimi msaada wangu nilikuwa najua ni wewe. Haina shida kama imeshindikana, sawa.
Wala usijali shoga yangu. Akileta tu. Ai, mzigo na mbona mzigo unaopokea? Yaani chap kwa. Si unajua mweka hazina namba mbamba.
Na kila navyokupigia simu utakipokea, na mbona navyokutumia meseji zangu hutaki kuzijibu? Au kuna kosa nimekufanyia? Naomba unieleze wewe, au kuna jambo nimekutendea? Naomba unieleze baby, maana mimi ni binadamu na mimi sijakamilika, maana mimi ni binadamu na mimi nina mapungufu tele.
Mume wangu, ukweli namshukuru Mungu kwa sababu amenipatia mwanaume ambaye ananijali, ananipenda na ananithamini pia. Chochote ambacho nimekuwa nikihitaji umekuwa ukinipatia. Nguo nzuri, chakula na malazi pia.
Lakini mume wangu, umeshindwa kunitimizia kitu kimoja tu. Umeshindwa kunitimizia haja zangu mume wangu. Hebu jiulize, una muda gani tuko umenioa mume wangu? Tuna muda gani tupo katika ndoa? Thamani yangu ni kama mdoli mume wangu. Mchana nitachezewa na watoto, lakini usiku nitalala nje. Nahisi kwenye moyo wangu labda nina furaha. Sina furaha hata kidogo mume wangu. Moyo wangu siku zote umejaa na huzuni.
Mke wangu, ukiongea maneno unaniumiza sana mumeo. Hebu usiongee maneno hayo.
Mume wangu, sio kama nakukosea. Nakuheshimu sana mume wangu, lakini naumia. Kumbuka nipo kwenye ndoa. Ingekuwa ni mwanamke ambaye mimi nilichukua tu tunaishi sawa, lakini mume wangu umenioa.
Mke wangu, labda nikwambie tu kitu kimoja. Mpaka sasa mimi nishaanza kliniki. Na kliniki yangu ya kuzulia kila siku jioni. Kwa maelezo daktari kaniambia mimi nitakuwa sawa muda sio mrefu. Nitasimama kama mwanaume. Sio kukununulia nguo tu. Nitahakikisha pia haja zako za msingi nazitimiza. Nivumilie mke wangu. Nakupenda mno. Nakupenda sana. Sawa mke wangu. Futa machozi yako. Huu sio muda wa kulia. Sawa mamangu.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua.
Mr. Mwanga, samahani kwa kusimamisha majukumu yako, na pia niliona sio vyema kuzungumzia mambo ya muhimu na mazito njiani, nikaona vizuri zaidi nikuite nyumbani. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani,
Asante sana.
ila kuna jambo moja nataka nikwambie ambalo nashindwa kulivumilia ingali na kuona uko hai. Usisubiri mtu mpaka akutendee wema. Tenda wema kabla hajakutendea wema. Siku ile wakati tupo na Clever nyumbani pale, unajua Clever anavyoonekana muonekano wake ni mtu kama mstaarabu, lakini ana roho ngumu sana, ana matendo machafu. Na ndugu yangu, na kuona unatendewa mabaya, inafika stage nakosa hata amani mimi kwa sababu nayaona. Clever mtu sio mtu mzuri. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo moja. Bila shaka giza ulilonalo kichwani akilini mwako, nahisi mwanga ninao mimi.
Ndugu yangu, mimi naona unaongea sana. Bado hujaja kwenye pointi ya msingi. Umenitoa barabarani, nilikuwa nafanya mizunguko yangu. Ukanambia tuje kwako una mazungumzo na mimi. Ila bado hujaja kwenye pointi ya msingi. Nini hasa kilichokufanya unitoe barabarani na kunileta hapa kwako?
Sawa.
Kwa sababu nimekuita, bila shaka nakuelekeza na nina utayari ya kukuelezea, kukutoa kwenye maumivu au kwenye mazito yaliyo moyoni mwako, ili ubaki free na akili ifeeling zaidi. Ila naomba uwe na moyo wa ustamilivu kama mwanaume.
Mimi nadhani kuhusu hilo halina shida kwangu. Wewe niambie.
Nataka nikwambie swala kuhusu mkeo.
Kuhusu mke wangu? Samahani mara moja. Halo mama. Naam. Mirasha ameonekana? Nakuja sasa hivi mamangu. Sasa hivi nafika hapo mamangu. Ah, sawa sawa. Ah. Samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Nilikuwa nakuomba, nimepata dharura mara moja.
Oh, Mr. Mwanga, ngoja nikwambie. Unajua Clever.
Haina haja. Acha nikamuone kwanza mke wangu, maana kuna sehemu kaonekana. Nitarudi kuja kuongea na wewe kuhusu Clever.
Say nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe
Karibuni.
Haya, asante za hapa.
seka.
Salama, shikamoo mama.
Marahaba.
Jambo, karibuni sana.
Asante sana.
Binti, tuitie Mirasha.
Mirasha?
Eh.
Simfahamu Mirasha mama. Yaani humu ndani hakuna mtu anaitwa Mirasha.
Huyo binti alikuwa anafua hapo nje.
Mama, itakuwa umenifananisha. Mimi ndo nilikuwa nafua hapo nje.
We mtoto, acha kucheza na akili zangu. Nimetoka sokoni nimemkuta hapo binti anafua, unanichezea akili mimi mtu mzima?
Mama, humu ndani naishi mimi na baba yangu. Tunaishi wawili tu. Hakuna mtu humu ndani anaitwa Mirasha mama.
Dada, kama Mirasha alikwambia wakimuulizia watu akwambie hayupo, kakosea. Mimi ni mumewe. Nenda kamwambie mumeo Mwanga amekuja, anahitaji kukuona.
Kaka, sasa mimi nikamwangalie wapi? Na nishaambia nisimfahamu mtu anaitwa Mirasha. Tunaishi wawili mimi na baba yangu tu humu ndani. Mimi ndo nilikuwa nafua hapo nje. Kanifananisha mama.
We binti, huyo binti ulomficha hapa ni mke wa mtu. Anatafutwa hivi sasa ni wiki nzima. Nadhani hii wiki yuko hapa hapa kwako. Afu nyinyi mabinti sasa hivi mna siri nyinyi, mnafichana fichana tu.
Halo. Eh. Dakika moja mimi nafika hapo. Dakika moja tu. Aya, sawa sawa. Nafika dakika moja tu hapo. Ah, sawa. Mama, itakuwa Mirasha umemfananisha. Mirasha kapatikana nyumbani. Hem, twende mamangu, twende twende.
Binti, samani. Asante kwa hilo.
Ah, asante dada. Shemeji, mbona unalia?
Sleepless Beats.
Mirasha ameonekana.
Mirasha ameonekana? Yuko wapi mke wangu?
Yupo kwenye chumba cha jirani. Clever.
Kwa Clever?